Naitwa Dennis Magessa. Yes, hii ni YouTube channel yangu. Kama bado huja like, unaweza ukafanya hivyo, lakini pia unaweza kulike, unaweza kucomment, unaweza kushare pia kwa wakati wako. Kwa hiyo kitu cha msingi cha muhimu sana, hakikisha una like video hii. Okay. Kwa hiyo bila kupoteza muda, leo niko na nafasi tatu za kazi. Okay, niko na nafasi tatu za kazi ambazo zina offer au zinatoa visa sponsorship. Nikiongelea visa sponsorship actually namaanisha kwamba waajiri au hizo kampuni zinatoa ufadhili wa vibali vya kufanya kazi kwenye hizo nchi, lakini sio visa tu sponsorship, pia wanatoa usafiri, nikiwa namaanisha tiketi ya ndege, lakini sio tiketi ya ndege tu, pia wanatoa malazi, nikiwa namaanisha accommodation, sehemu ya kulala, lakini pia wanatoa chakula, lakini pia wanatoa medical coverage, matibabu, lakini pia wanatoa usafiri. Kwa ni fursa yako wewe ambaye ni mtafutaji kama mimi. Hizi ni fursa ambazo kimsingi hazihitaji sana ujuzi, lakini sio hivyo tu, pia wengi tunafahamu kwamba nchi za wenzetu wanalipa vizuri, kwa hiyo mishahara yao iko juu actually ukija kuangalia na hela ya Tanzania. Kwa hiyo ni fursa kubwa, lakini utalipwa vizuri zaidi na utaweza kutengeneza kiasi kikubwa cha pesa kwa muda mfupi. Na uzuri wa kazi hizi ni full time job, sio zile temporary job. Kwa hiyo ni kazi zenye agreement au mikataba contract, permanent contract, yani ajira za kudumu. Kwa hiyo kama wewe ni mmojawapo ambaye unatamani kufanya maombi ya kazi hizi, usitoke kuwa na mimi. Yes, kama nilivyokuambia naitwa Dennis Magessa na hii ni YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe, tafadhali fanya hivyo kwa sababu viko vitu vingi, ziko nafasi nyingi za kazi za kufanya nje. Kwa hiyo kama wewe ni mmoja wapo na mtafutaji kama mimi, hakikisha umesubscribe ili kila video nitayotoa uweze kuona, lakini pia comment hapo chini kama hujaelewa kitu, nitakusaidia, nitakujibu. Lakini sio hivyo tu, unaweza ukashare kwa ndugu zako na marafiki pia wakaona fursa hizi za kazi. Pengine wewe huwezi kufanya kazi, lakini wako wengine wana uhitaji wa kazi. Share kwenye magrupu yako, share kwenye marafiki, share kwa majirani, share kwa ndugu, share kwa your family members, watu wajue kama kuna fursa za kazi kama hizi na waweze kufanyia kazi. Yes. Kubwa zaidi, hakikisha una like video hii, ikiwezekana kabla hata kuangalia like video hii. Kwa nini nakwambia like video hii? Unapofanya hivyo, mimi najua ya kwamba niko na watu wangapi na watu wangapi wana kiu kujua kuhusiana na habari hizi za kazi. Kwa hiyo unavyogonga like yako inanipa mimi nafasi kubwa ya kujua wangapi tupo pamoja na napata nguvu ya kuendelea kufanya kazi hizi na kutafuta nafasi nyingi zaidi za kazi ili watu wengi ama Watanzania ama East Africa kwa ujumla, kwa sababu nafuatiliwa na watu wengi Burundi, Kenya, Uganda, Zambia, Malawi, South Africa, watu wa Oman, watu wa Dubai, watu wa United Arabs, ni watu wote ambao wananifuatilia, nasoma comment zao, wengine niko nao kwenye my group, WhatsApp group. Kwa hiyo actually naheshimu sana ushirikiano wao wanaotoa. Kwa hiyo comment chini nitakujibu, ukiwa uko nchi yoyote, ukiwa Oman, ukiwa sehemu yoyote ile kwenye nchi nitakujibu kulingana na kile ambacho unauliza. Okay, kwa hiyo bila kupoteza muda, let's get into work. Nafasi ya kwanza ya kazi kwa Indeed. Nafikiri nishafundisha kuhusu tovuti hii au mtandao huu wa Indeed.com. Ni mtandao actually ambao una nafasi nyingi za kazi, nchi nyingi zina post nafasi zao za kazi waajiri, lakini pia ni mtandao ambao unaweza ukaweka CV yako, unaweza ukaweka profile yako, unaweza ukaweka maelezo yako ambayo mwajiri anaweza akapita akaangalia akiona unaendana na zile creativity criteria, I mean vigezo vyake, anaweza akakupoint kama mfanyakazi, akakutumia na message kabisa chini kwenye profile yako kwamba nimependa your profile, your CVs, can we work together, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nifuatilie, nitakufundisha namna ya kutengeneza profile ya Indeed, namna ya kuweka CV yako, namna ya kujinadi na kuweka huko, ili at least kama mtu ataona inamfaa basi atakutumia message, then utapata kazi. Na uzuri wa Indeed, utaweka profile yako, utaandika pia uko nchi gani, utaandika pia kwamba wewe unahitaji kazi ambayo itakuofa visa sponsorship plus nauli au tiketi ya ndege. Kwa hiyo mwajiri anaposoma, anapokufuata direct, anajua kabisa ni mtu aina gani na anajua kabisa unahitaji ufadhili wa tiketi, unahitaji ufadhili wa visa sponsorship na vitu kama hivyo. Kwa hiyo fuatana na mimi, nitakufundisha jinsi ya kutengeneza profile yako nzuri, kuweka cover letter yako vizuri, lakini kuweka na CV yako vizuri. Yes, kama bado hujafuatilia video za CV, nimefanya iko kwa ajili ya kutengeneza CV yako, lakini very soon nitatengeneza video kwa ajili ya kutengeneza your cover letter. Okay, nafikiri umenielewa. Kwa hiyo tuna dive into the work. Hii ni nafasi ya kazi ambayo ni poultry Farm work. Tukiongelea poultry maana yake ni ufugaji wa kuku. Kwa hiyo ni shamba la ufugaji wa kuku actually tunaongelea. Kwa hiyo kama uko vizuri kwenye ufugaji wa kuku, hii ni sehemu maalum kwa ajili yako, lakini ni vizuri kutafuta hata ndugu jirani ambaye anafanya biashara ya kuku, aidha anafuga kuku, ukajifunza, ukauliza maswali mawili matatu, ukafanya hata practical na field kidogo, kuangalia namna gani magonjwa ya kuku, kuku wanakula vyakula gani, wanatumia muda gani kukua, mabanda yao yanakuwaje, magonjwa gani yanaathiri, dawa gani wanatumia, kwa vitu kama hivyo, kwa ajili ya usalama wako na kuweza kujimudu kwenye kazi hii. Lakini mtu yoyote anaweza kuomba hii kazi. Kwa tunaanza na kazi ya poultry farm work, ni kazi kwa ajili ya ufugaji wa kuku. Kuna maelezo hapo nafikiri, na eneo ambao wapo ni hili Laurent Gill ndio sehemu ambao ya ipo hiyo kampuni, ile ni kampuni au ni mtu binafsi whatever. Na hapa tunaangalia ni malipo. Tunaangalia malipo kwamba kwa mwaka mzima utalipwa, estimation ni makadirio kwamba utalipwa ni paundi 19,000 mpaka 22,000 kwa mwaka. Actually ni kama milioni 60 hivi mpaka milioni 70 kwa mwaka ya Tanzania. Okay. Mambo mengine ni kwamba full time, internship, volunteer, graduate and permanent, ya kwamba hizi kazi kutakuwa na mafunzo, internship, utafundishwa, utakuwa trained. Kwa hiyo sio utaenda tu, lakini watakutrain baadhi ya vitu ukiwa kule. Okay, na kuna overtime ambazo hawajajumlisha hapa. Kwa hiyo kama utaendelea kufanya na overtime, so overtime ni kuongeza muda wa ziada unalipwa, inaweza ikawa zaidi hapo. Tukija hapa kuna shift and schedules. Hizi ni actual ni ratiba ya kufanya kazi. Kwa hiyo ni schedule, kuna day shift, lakini kuna weekend availabilities. Kwa hiyo unaweza kufanya kazi kawaida kama siku za kazi, lakini kuna weekend availability, maana yake sometime unaweza ukahitajika kufanya kazi weekend, lakini uzuri hao wenzetu kufanya kazi weekend unalipwa. Nafikiri tupitie chap chap hizi duties then tujue kipi ni kipi. Okay, ngoja tukaangalie majukumu ya kazi ambayo umeandika duties. Okay, kwa hiyo jukumu la kwanza ni maintain and care for poultry in greenhouse and outdoor settings. Okay, hii ni kutunza kuku katika kuweka mazingira ya kuwa safi, mazingira ya nje na ya ndani actually ya mabanda ya kuku na vitu kama hivyo. Jukumu la pili anasema perform basic math calculations for feeds and waters measurements. Hii ni kuweza tu kujua mahesabu yale ya kawaida ya kimsingi ambayo kujua vipimo vya maji, vipimo vya malisho ya kuku actually. Hii ni akili ya kujiongeza tu. Jukumu lingine anasema use hand tools and power tools for various tasks. Actually ni kutumia zana za mikono ambazo kidogo utatumia nguvu pia kwa ajili ya kazi mbalimbali actually. Lakini anasema pia jukumu lingine operate heavy equipment for feeding and cleaning purpose, kutumia vifaa vya kufanyia kazi usafi, umeelewa eh? Usafi, kulisha vyakula kuku wenzetu, najua na vifaa vingi ambavyo uzuri utakuwa trained jinsi ya kutumia. Ingine anasema assist with the growing and maintenance of gardens or crops. Hii ni kusaidia ukuzaji wa au utunzaji na ukuzaji wa bustani pia na mazao, kwa sababu wenzetu kuku wanatengenezewaga majani fulani hivi au vimboga wanakula. Kwa hiyo kutakuwa na utunzaji pia wa bustani hizo pamoja na ukuaji wa hizo bustani pia na mazao kwa ujumla ambayo yapo around ambayo yanahusiana na malisho ya au wanyama actually. Kwa hiyo kuna kazi nyingine ya kujiongeza ambayo nafikiri hakuna mtu anashindwa, lakini mwisho kabisa anasema utilize mechanical knowledge to troubleshoot and repair equipment. Hii ni kutumia maarifa tu ya kiufundi kutatua na kurekebisha vifaa vya kazi, mfano vifaa vya kuwalishia kuku chakula na vifaa vingine vya kazi ambavyo pengine vimepata shida kidogo. Of course, kwa sababu utakuwa trained then utakuwa una kibarua pia cha kuangalia kurepair kama ni vitu vidogo vimesumbua kwa ajili ya kazi. Okay, twende kwenye experience, uzoefu. Uzoefu hapo nasema previous experience working with the poultry or in a similar agricultural setting is preferred. Okay, uzoefu wa awali wa kufanya kazi ya kuku katika mazingira sawa na kilimo yanahitajika, kwa sababu kuku inaendana na kilimo pia. Kwa hiyo lazima ujue vitu vitakuwa vinaenda pamoja. Namba mbili anasema familiarity with the basic math calculation for measure, feed and water quantities. Actually ni vile vile ambavyo tumesoma kujua mahesabu ya msingi ya vipimo vya maji, vipimo vya chakula, vitu kama hivyo. Lakini pia anasema proficiency in using hand tools and power tools for various tasks. Huo ni ustadi wa kutumia zana za mikono pia kutumia nguvu na kwenye kufanya kazi mbalimbali. Actually ni vile vile ambavyo tumecheki kule. Pia anasema experience in operating heavy equipment such as tractors and loaders.
Hivi ni vitu ambavyo wanafundishika, utapata training ya kufanya hivi vitu. Kwa hiyo lazima uwe na interest ya driving, lazima hivi vitu utafundishwa kuendesha trekta, utafundishwa vipakiaji. Hivi vitu sasa hivi wanafanya mpaka wadada, ukienda Kenya wengi wanafanya kama zile forklift, ni vitu kama hivyo vinatumika kule, ambavyo ni vitoroli vidogo ambao unaviendesha unapakia mizigo. Kwa hiyo lazima uwe tayari kujifunza vitu kama hivi. Ikiwezekana kama ni mjanja zaidi, unaweza ukaenda hata sehemu wanafanya ukaomba kujaribu, ukaomba kujifunza, kujiweka sawa kwa ajili ya kazi kama hii. Lakini mwisho kabisa anasema ability to perform heavy lifting as required. Huu ni uwezo wa kuweza kuinua vitu vizito kidogo kama inavyotakiwa, lakini sio uzito ule tunaofikiria. Wenzetu wanajali sana afya, wanajali sana uzito ambao ni constant mwanadamu anatakiwa kuinua, pengine unless otherwise kuna makubaliano binafsi wewe na mwajiri wako. Lakini hapo wanaongelea uzito wa kawaida ambao unaanzia 25 pound mpaka 35 and 40 there, yani kilo 25, 30 mpaka 40 hapo, kama unaweza kuinua na sio kubeba, labda kuinua, kulift up ni kuinua, labda kushusha au kupakia sehemu fulani. Mwisho kabisa naona kuna angalizo hapo, amesema note this job description is not exhaustive and may be subjected to the change of modification at any time. Yani hiyo ni kumbuka tu kwamba maelezo haya ya kazi si kamilifu, ndo maana yake kwamba yanaweza kubadilishwa au kurekebishwa wakati wowote. Hiyo ni mwajiri anajihami kwamba anaweza akabadilisha pia wakati wowote, sio kubadilisha kazi, anaweza akabadilisha vigezo of course. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kutegemea pia, lakini kwa sababu wewe kuomba kwako haikugharimu chochote, wewe fanya maombi, then kama kuna mabadiliko au nini utataarifiwa na wao, then kama utaenda nayo na wewe utabadilisha, utabadilika kulingana na mabadiliko ambayo yametokea. Okay, tuende kwenye benefits. Hizi ni faida za hii kazi. Faida ya kwanza nasema bereavement leave. Hii ni likizo ya msiba, leave ya msiba. Mfano umefiwa, basi utakatiwa tiketi ya ndege na vitu kama vingine, uende msibani na kurudi. Kwa hiyo wanajali sana utu. Lakini kuna company events, haya ni matukio ya makampuni. Kama kuna events kuna nini, basi unashirikishwa ukale ukafanye nini, mambo yetu yale. Yes. Lakini pia kuna company pensions, haya ni masuala ya pension kwa watu wanaofahamu. Lakini kuna cycle to work scheme, huo ni mpango wa mzunguko wa kazi mzima. Lakini kuna free parking kama utakuwa kama utabarikiwa baadaye mbele utakuwa na gari yako, kuna free parking. Wenzetu parking ni issue sana, hasa mjini, kwa sababu ni sehemu ambazo zimebana, kwa watu wanakuwa na kadi, wana park kulingana na kadi zao, wanakatwa hela kulingana na parking wanavyolipia. Kwa hiyo maegesho kwa wewe kama utakuwa na usafiri wako, Mungu amekubariki baada ya kufanya kazi, then parking ipo bure. Lakini kuna language training provided, kitu kizuri kabisa. Kuna mafunzo ya lugha yanatolewa. Kwa hiyo kama wewe lugha uko vizuri, jua kabisa utaenda kufundishwa lugha kule na sio lugha moja. Kwa hiyo ni advantage kwako, ni faida kwako. Ndio maana jua amekwambia benefits, faida, kwa sababu utafundishwa Kifaransa maybe, utafundishwa labda Kijerumani, utafundishwa labda Kiitali kulingana na population ambayo na watu wanavyokufundisha wanakupa vyeti. Ukifundishwa French, Kifaransa utapewa cheti, ukifundishwa German utapewa cheti, ukifundishwa Kiitaliano utapewa cheti. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni nzuri zaidi kwako na ni fursa nzuri kwako kwa sababu kuna language training provided, mafunzo ya lugha yanatolewa. Kwa hiyo nafikiri ni fursa nzuri pia, hata ukiacha sehemu nyingine ukienda kufanya kazi kwenye sehemu kama za actual kwenye mahoteli na nini, vyeti hivi vitakubeba sana kwa sababu ya lugha ambayo unaitumia. Lakini anaendelea kusema on site parking, hiyo ni maegesho pia ya magari. Mwisho kabisa ambacho kitu tunaangalia cha msingi ni UK visa sponsorship, ufadhili wa visa ya Uingereza. Kazi hii ni nzuri na inatufaa na ina ufadhili wa visa ya Uingereza ambayo ndio kitu tunapambania kupata nafasi ya kufanya kazi au kupata kibali cha kufanya kazi nchini Uingereza. Kwa hiyo hii kazi ni sawa sawa na ni halali kwako. Kwa hapo ni flexible language requirement. Kwa kusema flexible language requirement maana yake ni mahitaji ya lugha ambayo inabadilika muda wote, na tunaona hapa chini anatuambia English not required. Jamani, wale ambao mnaniulizaga maswali kwenye group, wale ambao mnaniulizaga maswali kwenye WhatsApp, watu wengi wana uhitaji mkubwa wa lugha ya Kiingereza, wengi hawafahamu. Kwa hiyo wengi maswali ni mengi mengi mengi. Jamani, hii nafasi ya kazi haihitaji kujua Kiingereza. Kwa nafikiri yale maswali hapa, wale ambao walikuwa wanahangaika kwa ajili ya kupata kazi, una hofu hujui Kiingereza, English not required, na umeambiwa kwamba utakuwa trained, utafundishwa Kiingereza. Kwa hiyo ni nafasi yako pia wewe ambaye na mimi ambaye kidogo lugha hii ya wenzetu kidogo imetupitia pembeni. Kwa hiyo actually ni nafasi kubwa ya wewe kupata nafasi ya kazi. Kwa hiyo unachotakiwa ni kufanya maombi. Huwezi kufanya maombi, ni check kwenye namba yangu ambayo inapita hapo chini, nitakuelekeza namna ya kufanya maombi au nitakusaidia jinsi ya kufanya maombi. Kwa Kwa sababu hii ni kwa mtu yoyote yule, English is not required. Okay, kwa hiyo ni fursa yako wewe ambaye huelewi kabisa Kiingereza na haihitaji elimu yoyote. Hatujaona sehemu yoyote ambayo wameandika kwamba inahitajika elimu ya form 4, inahitajika elimu ya darasa la saba au la darasa la pili au ya chuo, hakuna. Ya, mimi napenda kutumia sana mbumbumbu sometime. Hata wewe unaweza ukapata hii kazi ukafanya na ukasafiri ukaenda nje na uka make more money, ukatengeneza pesa kubwa kama hii hapa zaidi ya milioni 60 mpaka 70 kwa mwaka na hujafanya overtime. Nchi za wenzetu pia kuna overtime, nchi za wenzetu pia unaweza ukafanya kazi zaidi ya tatu hata nne. Utapokaa kule ukapata experience, utaanza kufanya kazi zingine za pembeni muda wako wa ziada. Kwa unaweza ukaingiza zaidi ya pesa hii au hata mara mbili au mara tatu zaidi ya pesa hii, inalingana na wewe umetumwa nini kule. Umeenda umetumwa pesa, umeenda kushangaa na kufurahia na kuenjoy maisha ya nje. Okay, tunakuja kwenye day shift, tunakuja kwenye schedule, ni ratiba ya kazi, day shift, zamu za kawaida za siku, lakini kuna weekend availability, maana yake sometimes ukahitajika ufanye kazi weekend, watakuwa na kulipa. Lakini kuna supplemental pay types, hizi ni aina za malipo tu ya ziada pia, maana yake ukiwa unafanya kazi kulingana na ratiba yao, pengine huko off of hiyo ratiba kwamba ni weekend unahitajika, kuna malipo ya ziada. Kuna year bonus, hii ni bonus ya kila mwaka. Bonus nafikiri mnaelewa nikisema bonus ni kama kitu cha ziada wanakuongezea. Kwa kuna ability to commute. Wakisema ability to commute ni uwezo wa kusafiri. Mwisho kabisa anatuambia lowlands gills preferred, maana yake tuliona kule juu alituambia lowlands ndio sehemu ambapo ili shamba au hii sehemu ambayo wanafugia kuku ilipo. Kwa hiyo lazima ujue ndio utaenda sehemu hiyo. Lowlands Gills ukigoogle nafikiri ni sehemu ambayo ina mito mito ya maji na vitu kama hivyo, mazingira kama hayo kidogo ya sehemu fulani hivi za outside country, nje ya kidogo ya mji, sio mbali sana lakini na town. Mwisho kabisa anasema ability to relocate, uwezo wa kusafiri, yani ujue kabisa utahitaji kusafiri kwenda huko lowlands, umeelewa eh? Kwa hiyo lowlands I mean actual. Kwa hiyo actual lazima ujue kuna kusafiri. Of course hakuna mtu ambaye atataka kufanya kazi afu hawezi kusafiri, labda pengine ana shida ya kupanda ndege na vitu kama hivyo. Nafikiri hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo hizi ndo nafasi za kazi ambazo zipo. Kwa hiyo okay, kwa ukishajiridhisha na hii kazi ukaona inakufaa, basi unaweza ukafanya application ukaingia kwenye sehemu ya apply now. Okay, actually ukiingia utaona kitu kwa hiyo ukishaingia hapo itakuwa namna hii, utaona kuna information zako ambazo unatakiwa uadd. Actually mimi nilisha add information zangu kwa sababu nilishajiunga na hii indeed.com. Kwa hiyo nimesema nitatoa video namna ya kufanya kutengeneza profile yako na kujiunga na hii Indeed, ambayo ukiwa unaomba kazi basi utajikuta tu directly vitu vingine vinajijaza wenyewe direct kwa sababu ulishajaza. Na mimi kwa sababu sikutaka kuweka namba yangu ya simu, lakini ningekuwa nimejaza ingeshakuwa imekuja hapo na vitu vingine vingeonekana vyote. Kwa hiyo utaweka namba yako ya simu, utaandika nchi ambayo upo, ni option unaweza ukaandika usiandike, uchaguzi wako, lakini jina tayari la kwanza na jina la pili, then utasema continue. Continue mbele utapelekwa huko na masuala kama ya kuweka CV. Okay, kwa sababu mimi tayari nilikuwa nishajiunga na hii Indeed, kwa hiyo unaweza ukaangalia resume yangu iko tayari hapa, kwa hiyo naweza nika continue, lakini kama wewe bado then lazima utaletewa sehemu ambayo utaadd CV yako. Kwa hiyo ni namna hiyo, kwa sababu mimi nilishajiunga na Indeed.com na profile yangu tayari nimeshajaza kila kitu. Kwa hiyo unaona nikienda tu nakuta profile zangu tayari zilishajiweka, kwa hiyo sina haja ya kuendelea ku upload tena resume, I mean CV yangu tayari iko hapa. Lakini kwa wewe ambaye bado inabidi uupload, utaletewa sehemu ya kuupload resume yako, uta upload resume na vitu vingine, then utaendelea kuomba nafasi za kazi. Lakini mimi kwa sababu tayari nishafanya hizo application, kwa hiyo zipo. Kwa unaweza ukaendelea ukasema continue. Sitaki kuendelea kwa sababu CV yangu mimi haijihusishi na masuala hayo ya kilimo. Kwa hiyo nikisema continue hapa, hiyo CV yangu itaenda kwa mwajiri na mimi sina haja wala sihitaji kuomba nafasi hii ya kazi. Lakini kama unashindwa process hizi actually, kwa sababu najua kila mtu anatoka kwenye background ya tofauti, sio watu wote wanajua kuchezea mitandao, ni check kwenye namba yangu inayopita chini hapo, nitakusaidia namna ya kufanya ya maombi. Of course sikushauri kutengeneza CV kwenye Indeed kwa sababu itakukosti vitu vingi, itakupeleka kwenye criteria hizo ambazo unataka wenyewe, of course, na itakugharimu kila muda unavyoomba nafasi ya kazi ufanye au utengeneze CV ambayo itaendana na mahitaji ya hiyo, ambayo actually kimsingi itakusumbua sana. Hizi ni kazi ambazo hazihitaji ujuzi sana, kwa hiyo ukiwa na actual CV moja multipurpose itakusaidia sana na itaokoa muda wako, lakini pia kuna vitu vingi tofauti sana ambavyo viko kwenye ku build CV, kutengeneza CV kwenye Indeed ambavyo vitakupa shida, pengine vitakuchanganya. Kwa hiyo ni vizuri ukatengeneza CV ambayo nilikufundisha mfumo mzuri. Kama hujui namna ya kutengeneza CV, unaweza ukanicheck namba yangu ambayo iko chini kwenye WhatsApp na nitakusaidia namna ya kutengeneza CV, namna ya kutengeneza cover letter ili uweze kutuma, kwa sababu kama una CV utaweza kutuma, kama una cover letter utaweza kutuma. Kwa hiyo lazima una CV, lazima una cover letter kwa ajili ya Kuomba maombi haya. Kwa hiyo kama uelewi, ni check kwenye WhatsApp yangu chini, nitakusaidia namna ya kutengeneza CV, nitakusaidia namna ya kutengeneza cover letter ili na uweze kufanya maombi yako. Na kama huwezi kufanya maombi pia ni check, nitakusaidia namna ya kufanya maombi kwa sababu nafasi hii ni kwa kila mtu. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo tunaweza kuangalia na kufanya maombi. Okay, hii ni part 1 tu. Kwa hiyo part 2 nitakuja kumalizia zile nafasi mbili za kazi. Zote zinakupa visa sponsorship, lakini zote zinakupa tiketi ya kusafiria kwenda kufanya kazi. Okay, kama kawaida wadau, kauli mbiu ni kugonga like kwenye video. Kwa hiyo ninavyoweka video hakikisha unagonga like. Like inanifanya mimi kujua watu wangapi tupo pamoja na nawezaje kutoa nafasi zingine za kazi. Kwa hiyo gonga like, lakini comment chini hapo niambie kama uko interested na nafasi zingine za kazi zinazokuja, niambie chini niko interested, niambie chini nahitaji pia nafasi za kazi. Comment chini kitu chochote ili nione niweze kujua wangapi tuko pamoja na wangapi wananipa nguvu ya kuendelea kuleta hizi fursa mbili za kazi zilizobaki ambazo ziko tayari mahali hapa. Kwa hiyo actual ukilike mimi napata fursa ya kufanya vitu vingi zaidi, na leo nataka kuangalia wangapi wana like, the more au kwa jinsi watu wanavyo like video ndio ninavyoleta nafasi zingine mbili za kazi. Kwa hakikisha una like, hakikisha una comment chini kwamba niko tayari kwa nafasi za kazi au nahitaji nafasi za kazi au tuletee nafasi zingine za kazi. Yes, kwa hiyo nitaangalia wingi wa comment, nitaangalia wingi wa likes ili niweze kuleta nafasi nyingine ya kazi ambayo iko very soon, very karibu, hizo nafasi mbili za kazi ambazo actually zinafanana na nafasi hizi. Kwa hiyo usisahau kulike, usisahau kucomment. Kama wewe bado hujasubscribe ni mgeni, hakikisha una subscribe kwa sababu ili ninavyotoa nafasi nyingine za kazi uweze kupata. Kwa hiyo guys, like ndio habari ya mjini. Naitwa Dennis Magessa na hii ni YouTube channel yangu. Mpaka wakati mwingine, the next video ni nafasi mbili za kazi zilizobaki. Kwa hiyo stay tuned, hakikisha nikitoa video hii unafuatilia, una like, una comment pia. Okay, bye, mpaka wakati mwingine.